Halali nimekuoa, mekuweka nafusini.
Na mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea na kukupa vitu, kukupa mambo. Usione mambo haya labda tukiyazungumza saa nyingine tunatabasamu na nini. Mtu hawezi kununa ukamnunia mwenzio. Tabasumuka fi wajhi akhika sadaqa. Ndio maana huwa anaongea na tabasamu. Tabassum yani sihru, ni uchawi. Kwa hiyo acha niongee, kuna tabasamu, kinuna mtaondoka nyote hapo. Kwa hiyo tunaendelea kwamba mkwe wako, kuna wengine wako mshakuwa ni watu wazima, achilia mbali hawa makamwe na nini, pia ni watu wazima wote. Kwa hiyo mabadiliko yanapatikana. Jana sio leo. Mtu akiwa na miaka 20 sio kama akiwa na miaka 30, ndio hivyo mabadiliko. Kwa hiyo huu utu uzima huu, huyo mkwe wako unayekaa naye ambaye ni mtu mzima, utu uzima una mambo. Mimi nitawapa kijinani kidogo, kijihabari kidogo. Nyumbani ni Tanga. Mimi nina babu zangu kule Tanga, nilikuwa nao, lakini wote washakwenda mbele ya haki. Na katika babu zangu kuna babu wetu mmoja ambaye ndo alichelewa chelewa, ikawa amebaki peke yake sasa. Sasa huwa kuna mambo yakumbuka alia, wala si mambo ya kulia. Kwanza akumbuka kwamba kila zile kesi zikiletwa ni yeye peke yake, basi akitakilio. Lakini kubwa zaidi, angalia utu uzima sasa. Amekaa barazani, simtaji na muhifadhi, maana namuheshimu mzee wangu, babu yangu. Akaa nje, basi saa nyingine akitakilio. Aya, akiulizwa babu alia nini, asema njaa yaniuma. Au mwana njaa. Angalia utu uzima huo. Waman nuammirhu nunakisuhu fil khalqi afala taqilun. Yani mtu tukishampa umri mrefu tutambadilisha fil khalqi afala taqilun. Masikio pia kama alikuwa yasikia sana, kusikia kwa pungua. Kuona kama alikuwa ona sana, basi ndio hivyo. Angalia mimi katika kusoma pia sasa natumia miwani, maana ukiniletea karibu hii mwanangu siisome, tayari umri ushakwenda. Kila kukichwa wabadilika. Ulikuwa na ndevu nyeupe, sasa shabadilika, za nani zilikuwa nyeusi, sasa zabadilika. Kwa hiyo muonee huruma mkweo akiwa ni mtu mzima, unajua utu uzima nao una habari zake. Alafu vile vile wasbiri ala akhlaqiha wa sifatiha wa ghairatiha, naam ahyana mink wa nuqaddi vile vile wa naqdiha lak ahyanan ukhra. Vile vile subiri, wasbiri ala akhlaqiha, subiri kwa tabia zake, kama tabia zake ni mbaya, wasifatiha wa ghairatiha, vile vile sifa zake kama si nzuri, wivu wake kwa mwanawe, kama ona kama vile wewe wamchuna mwanawe tu, wamuumiza mwanawe tu, ndio alivyo wako wengine walivyo. Kwa hiyo fasbiri ya ukhti, subiri. Hal kadhalika kuna hila hila, weza ukapika chakula mama mkwe akakwambia chakula hiki mimi sikitaki, chakula hakikuiva, kumbe kimeiva chakula. Na siku zote wapika vile vile, mtindo ni ule ule, mchuzi wa borohoa, mchuzi wa nazi, wa nini ule ule, lakini kwa sababu ya ule utu uzima wake na nini, basi tu zimemjia zile za utu uzima tena, basi akwambia mchuzi huu leo siutaki mimi mchuzi tena, vurugu kweli kweli. Subiri we mwana, nisikiliza, ili ukae vizuri hapo nyumbani upate na utamu wa nani. We furahi tu, na kweli mama amekuwa mtu mzima. Naam. Hal kadhalika utulie wa nakdaha, na zile nani zake, zile hila, kukwambia una hiki, una hiki, una hiki. Wala tajali dhalika sababan lilmushkilati. Naam, wala usifanye hiyo ikawa ni sababu ya nini, ya kuleta matatizo nyumbani. Wala si mankuli ya kutia shughuli ikawa tena kwa sababu mama mkwe wako kakitia hila chakula na ule utu uzima wake, basi ikawa tena na wewe umenuna, mashavu yamevimba kama vile andazi lililoomoka. Haya nini ndugu yangu bwana, usifanye namna hiyo. Kwa hiyo wewe binti, nakwambia maneno haya yasikie, kuambiana kupo, nakwambia nakutakia kheri bwana. Hii ndio habari ya kuondoka nao. Hizi nasaha ndio kitu chenye thamani cha kuondoka nacho, ukatengeneze nyumba yako. Na ukiyatumia utamshika mume, utamshika na mama yake mume. Raha, utakuwa mfalme hapo nyumbani. Lakini ukijifanya wajua sana, wewe sijui ni wa mjini, mama mkwe wako ni mshamba, Wewe si wajita ndo wa mjini mwenyewe, mama ni badawi, badawia ni mshamba, wewe mwenyewe ni mtu ambaye hadhara kila kitu, na hapana, twende namna hiyo. Sikio halipiti kichwa, mtoto kwa mama hakui, mtoto ni mtoto tu. Kwa hiyo wala tajali dhalika sababan lilmushkilat, usifanye hiyo ikawa ni sababu ya kuleta matatizo hapo nyumbani. Walakin isbiri alaiha, mfanyie subira. Waamiliha bilihsan, waamiliha bilihsan, na vile vile mfanyie mambo mazuri. Hata wa in asaat ilaik, hata kama atakufanyia mambo mabaya, atakufanyia mambo ambayo huyapendi. Watadhakkari daiman fariqa sinni bainaki wa baina ummi zawjik. Naam, kumbuka siku zote, kumbuka ule nani farka iliyopo, yani umbali uliopo, yani ule ya warika kati yako wewe na mama mkwe wako, yani kwamba wewe bado mwana mdogo kimobiteli, mwana wang'aa bado kabisa shabab, lakini mama mkwe wako ashakuwa mtu mzima. Kwa hiyo chunga sana hapa, chunga sana hapa. Shekhe wetu Muhammad Ayub, huyo shekhe wangu bwana, Mwenyezi Mungu amrehemu, ashatangulia mbele ya haki, alituweka chini mimi na baba mkwe wangu, baba mkwe Muharram Idrisa Mwaita, mkwe wangu, kama hamjui mjue leo. Alituweka chini, ilikuwa kuna jambo, kuna mzee fulani naye Mungu ashamtanguliza mbele ya haki, ashatangulia, Mungu pia amrehemu. Ilikuwa kuna munakasha kuhusu mambo kidogo, masala ya kidini. Akatwambia, wewe nyinyi msizungumze naye huyu mzee, mwambie atafute watu kama nyinyi, wadogo kama nyinyi, mfanye hiyo aniqashi na nini, mjadala huo, mkimuwauliza swali wakishindwa ndo wamuulize mzee wao, lakini nyinyi msimfesi moja kwa moja, nyinyi na nyinyi, we mzee hivi hapa makosa nini? Kwa sababu gani? Sababu nini inafuata kwamba atwambia huyu mzee, yani anatufundisha adabu na heshima, ambia watu wasema ukipigana na mtu mzima akikupiga umeumia, na ukimpiga pia umeumia. Sikiliza busara za mashekhe hao. Mashekhe unasoma unapewa na nani na nasi hizo nini. Siku moja nani akaja akatwambia kwamba usiachie mtawi mpaka ushike mtawi mwingine, lakini ukiachia mtawi kabla hujashika mtawi mwingine utaanguka. Wazee wametangulia mbele ya haki ya Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, Mwenyezi Mungu awaingize peponi. Kwa hiyo huyu ni mtu mzima. Kwa hiyo wewe cha kuangalia, angalia wewe ulivyo na yeye alivyo. Ni jambo muhimu sana ukilijua hili. Hal kadhalika wa alami, elewa na fahamu anna ikhtilafa al-umri waljil, kwamba kukhtalifiana umri na kile kizazi, sayakunu lahu daurun fi ikhtilafi al-arai watasadum fi ba'd al-umur. Kukhtalifiana umri, huyu ana miaka 50, huyu ana miaka 20. Na siku hizi watu watoto wadogo, na ndio kinachohimizwa hasa. Mtume mwenyewe asema halla bikra tudaibuha wa tudaibuk. Ya salam, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume jinsi anavyowatakia watu kheri, Kwa sababu kuna maneno ashasema Mtume, asema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kwa hiyo albikru yani mumtaze, mashallah. Kwa hiyo Mtume akuhimiza kwamba halla bikra tudaibuha wa tudaibuk. Kwa hiyo watu wataka wale wana wadogo wadogo. Sasa mama mkwe ni mtu mzima, ikiwa wewe unayemuoa yule binti wewe umemzidi umri, je, huyo mama aliyekuzaa? Kwa hiyo elewa wewe mtoto, wewe mdogo ambaye ndo wachukuliwa. Maana majumbani mtu akitaka kwenda kuoa ashakuja ashamuona nani, ashamuona binti, aja pale nyumbani, jamani, nimemuona binti nataka kuoa na nini. Jambo la kwanza watu wamuuliza, ana umri gani? Maana kuna watu wapambe pale nyumbani. Ana umri gani? Ana miaka 35. Hatumtaki huyo. Huyo sisi hatumtaki. Hamumtaki kwani si mke? Hizo wana wadogo watuletea. Na yote kama ukiangalia mambo ya pwani, watu wengine wataka kung'ara ni baba, mambo yapitwa na wakati, lakini mwana mdogo pale pale ndio inapotakiwa. Maana tunda ukilichuma mwenyewe babu, tunda ukilichuma mwenyewe Walianza kulila wewe mwenyewe, mi sisemi, malizeni nyinyi. Lakini nao hawa ambao ni wakubwa nao wana faida zao, wana nanii zao, tutakuja kuzizungumza siku nyingine, lakini kwanza tutazungumza na wewe binti. Kwa hiyo watu wanakichukua kibinti chenda kutana na jimama mkwe shakuwa mtu mzima. Sasa wewe binti, halahala habi utaibike, usende ukaharibu nyumba ya watu, usende ukaharibu nyumba ya watu. Na unaweza ukaiharibu kwa sababu huna elimu. Elimu ndio hii, usije ukasema hukufanyaje, hukufundishwa. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Naam, yaqulu Allahu azza wa jal fi muhkami tanzili, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatumwadhibu mtu sisi mpaka tuwapelekee mjumbe. Sasa mimi hapa baba Kiruasha, babi Sheghele, babi Ewana, na kufikishia ujumbe. Usije ukasema sikuambiwa mimi, sikufundishwa. Twakufundisha mtoto, chukua mafunzo haya ukatulie nyumbani kwako. Lakini ukijitia ufundi wa kusikiliza marafiki, mashosti, mashoga, utaumia, utaumia. Maneno ndio haya, nasaha ni nyingi, walmushkilatu qabuluha, tatizo ni kuzikubali. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa inshallah, tutakutana katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majozi.